Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo unaondoka eneo la kanisa la Anglikana Mtakatifu Michael Mpwapwa kuelekea katika kitongoji cha Handumbu ambako huko timu yetu itakujulisha kila hatua ya kile ambacho kitafanyika, na mwili wake ukiwa umebebwa na kamishna wa saidizi wa jeshi la polisi ambao kwa utaratibu wa sheria ya viongozi ya mazishi ya viongozi wa kitaifa ndio wanatakiwa kuendesha shughuli zote za mazishi ya spika au jaji mkuu akifariki dunia. Na pasi na shaka watu pia walikuwa wakijiuliza mbona kwenye msiba wa spika wamekuwa ni askari wa jeshi la polisi na si jeshi la wananchi wa Tanzania kama ambavyo imezoeleka katika misiba ambayo imepita ya viongozi wengine wakuu wa kitaifa, kama ilivyokuwa kwenye msiba wa rais wa awamu ya tano, lakini pia aliyekuwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa walionekana askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Sheria ndivyo inasema, ibara yake ya 22 mabano 2 inaweka wazi kwamba akifariki spika au jaji mkuu, watakaohusika na shughuli za paredi ama gwaride lote lile na utaratibu wote wa msiba watakuwa ni jeshi la polisi Tanzania. Tayari waumini wa kanisa la Anglikana Mtakatifu Michael wao wakiwa tayari nje ya kanisa hilo kwa shughuli na kusindikiza mwili wa miongoni mwa waumini wenzake, lakini pia aliyekuwa lay canon wa kanisa hilo na mshauri pia wa askofu katika eneo hilo. Masimulizi mengi ya maisha ya Job Yustino Ndugai katika miaka yake 62 ya kuwepo hapa duniani imeacha simulizi nyingi. Kwa atakayetaka kuchota yaliyo ya fahari, basi ni wakati wa kuyachota hayo na kuyaishi. Na pale ambapo bunge la 11 ilikuwa sehemu yake adhimu kabisa ya kuongoza muhimili huo kwa ajili ya matashi ya wananchi wa Tanzania, na kazi aliyoifanya inaendelea kusimama kama kiigizo chema na wivu mkubwa ambao ulisambaa kote katika muhimili wa bunge hilo, na pasi na shaka ikiwemo ule utani mwingi ambao ulikuwa ukifanyika pale ambapo kazi zilikuwa zimewalemea bunge pale, na yeye akisimama kama sehemu ya muhimili huo aliweza kutoa lile jasho la kazi lilokuwa likitiririka miongoni mwao na kusuzisha mambo. Shabiki mkubwa kabisa wa Simba Sports Club, pasi na shaka katika rubaa za kimichezo watakuwa wanamkumbuka sana wana Simba, na pale ambapo mechi za watani wa jadi Simba na Yanga zikitokea na ni kipindi cha bunge, pasi na shaka kesho yake katika vikao vya bunge watu walikuwa wanataraji kuona utani wake ukishamiri akiwa amekaa kwenye kiti cha bunge pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanamichezo ambao alipenda michezo na klabu yake ya Simba, pasi na shaka hilo, na mashabiki wenzake wa klabu ya Simba wanafahamu. Gari lilobeba mwili wa marehemu sasa likiwa linaelekea kuondoka kuelekea kitongoji cha Handumbwa, na huko ndiko atakapozikwa katika shamba lake. Na mwenzetu Bakari Msuya alikuwa akitupitisha mapema na eneo hilo ambalo tayari limekwisha andaliwa na pahala pa kupumzika kwake pako tayari. Kwa naambiwa mwenzangu Bakari Msuya yuko tayari kutuendelea kutusimulia yale yaliyoko hapo uwandani penyewe. Bakari, tafadhali endelea na matangazo haya.